Tena mwana michezo, kuna taarifa hapa kumhusu msemaji wa timu ya Yanga Haji Manara, ambapo leo alikuwa akifanya interview na Wasafi FM, ambapo amefunguka vitu vingi sana sana, lakini pia kikubwa ambacho ameweza kukizungumza ni kuteuliwa kwa CEO wa timu ya Simba Barbara kwenye kamati nyeti ya CAF na kusema ya kwamba hawezi kumpongeza kabisa Barbara. Haji Manara anasema kwa siasa za mpira wa Tanzania siwezi kumpongeza Barbara hata kidogo, kwa sababu hata sisi tunafanya mambo makubwa na hatujawahi kupongezwa, hatuna utamaduni huo wa kuwapongeza wapinzani. Lakini pia Haji Manara amesema kuna mambo ambayo wanashirikiana na kupongezana na Barbara, lakini anasema Barbara hajawahi kumpongeza kwa kuwapasua Simba, labda kipindi ambacho wapo Simba pamoja aliwahi kumpongeza kwa baadhi ya mambo, lakini Haji Manara anaamini kwamba hata hayo mambo alipongezwa kwa kinafiki. Haji Manara anasema wanapaka rangi sana uteuzi wake, watu hawajui maskini wa Mungu, ila kama taifa tumepata wajumbe ni tabu tupu. Hii yote akimaanisha kwamba Barbara alikuwa sio mtu sahihi wa kuteuliwa katika sehemu nyeti kabisa kufanya kazi na shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF. Lakini pia Haji Manara anasema kwa uchungu kabisa anatamani na yupo mbioni kuachana na soka la Tanzania. Anasema nimepokea ujumbe ulionishtua leo, wanahisi ninaishambulia TFF. Hakuna kitu kama hicho, ni chuki tu ya baadhi ya watu. Nafikiri kuachana na soka ili kuilinda familia yangu, na bora niendelee kuadhibiwa mimi kuliko kuzidi kuwaumiza washabiki wa Yanga. Nafikiria kuachana na soka kabisa kutokana na madhila ninayoyapitia. Napata wakati mgumu sana kwenye maisha ya soka hasa la Tanzania. Figisu ni nyingi sana, inaniuma. Kwa siasa za mpira wa Tanzania siwezi kumpongeza Barbara hata kidogo, kwa sababu hata sisi tunafanya mambo makubwa na hatujawahi kupongezwa na hatuna utamaduni huo. Kuna baadhi ya waandishi wa habari wanalipwa kunichafua na kunitukana. Nipo vizuri kwenye karate, iko siku tutafikia pabaya, sipendi tugombane, waache mara moja. Hayo yote ameongea leo Haji Manara kwamba mambo ambayo anapitia kwenye mpira wa kibongo yanamuumiza sana, anatamani hata kuachana na mpira wa miguu, bora aachane na soka aendelee na mambo mengine, lakini sio mambo ambayo anayapitia. Lakini bado ameweza kuwaonya waandishi wa habari ambao wamekuwa wakilipwa kwa ajili ya kumchafua, huku mara nyingi sana akiwa anamzungumzia Jemedari Saidi kama miongoni mwa wachambuzi wa soka ambao hawamkubali kabisa Haji Manara, na akiamini kabisa kuwa wanatumika na timu ya Simba kwamba analipwa ili kumchafua Haji Manara. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa hilo, lakini kwa habari mbalimbali za kimichezo na mengi ambayo yanazidi kujiri, hakikisha ya kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo.